Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Ni muda wa kuwashuhudia mabondia wetu wakisogea ulingoni. Ni kutokea Jabulan Boxing Gym all the way from Makuburi. Huyu ni Hamza Mengo Jadush. Kutokea Firestone Boxing Gym all the way from Temeke Mikoroshini, Issa Kapaya Mangwena. PMTV Ngumi Kitaa.
Yes, raundi ya kwanza ya pambano la raundi 4, Hamza Mengo dhidi ya Issa Mangwena. Issa Mangwena ni huyu mwenye trunks za blue na gloves za blue pamoja na ring boot nyeusi dhidi ya Hamza Mengo. Na Betha Mswaga ye baadaye atakuja hapa kutupa takwimu za mabondia hawa, wamecheza mangapi, wameshinda mangapi na wamepoteza mangapi. Lakini pambano lilokwisha ambapo Ahmadi Makwaba amepata ushindi kwa mara yake ya kwanza baada ya mapambano manne kupoteza mfululizo. Leo amepata ushindi. Kwa hiyo PMTV imemtoa kimasomaso Ahmad Makwaba. Na raundi ya kwanza nilikuwa nazungumza na kocha Saidi Mrosi kabla fight haijaanza, anasema Hamza Mengo kama ana hofu.
Naam, naam. Sahi sana.
Alikuwa anasema hofu nzuri lakini pia hofu ni mbaya.
Sahi sana.
Kwa nini amesema hivi? Swali nilifanya nilimuulize mwenyewe, lakini kwa namna ambavyo wewe unatazama.
Naam, naam. Naam. Kwa upande wa hofu ni kitu ambacho kwanza kinamfanya bondia achukue tahadhari kubwa sana kuelekea katika pambano lenyewe, lakini pia kwa upande mwingine wa pili wa shilingi inaweza pia ikamwasili kuelekea katika pambano lenyewe kwa sababu itamfanya yeye kushindwa kujiamini. Lakini katika nyanja hizo mbili, bondia kama akitumia nyanja ya kwanza anaweza kunufaika zaidi kuelekea katika fight yake.
Naam, fight imekuwa ya kutumia akili sana.
Naam, naam.
Fight ya kutumia akili sana. Right hook, left hook za Hamza Mengo zote zimemkosa mpinzani wake, nikiwa namaanisha Issa Mangwena, mtoto wa Temeke huyu.
Mangu, naam, naam.
Siku ya kupima ulikuwa ni wanatambiana sana jana pale.
Walitambiana sana sasa.
Yes, right hook moja imetua, jab nyingine imefika japo ni nyepesi, lakini wote yes, jab nyingine imefika Mangwena kwenda kwa Hamza Mengo, na wote wanacheza stance moja
Naam, naam. Naam. Wote wanacheza upande wa kushoto, yani upande wa orthodox, miguu yao haingii ndani, miguu yao yote inatoka nje. Ndio maana mabondia wawili wanapata uhuru katika kushambuliana kwa nafasi, kwa sababu hamna ambaye anacheza upande wa kulia wa southpaw. Kama angekuwa miongoni mwa bondia hao wawili, angekuwa anacheza mguu wa mbele katika kutanguliza, yani mguu wa kulia wa southpaw, mguu mmoja ungekuwa unaingia ndani na mashambulizi angekuwa makali sana. Lakini wote wanacheza mguu wa kushoto, miguu ambayo haingii ndani, wote wanacheza kwa kushambuliana kwa zamu. Kwa hiyo kitu ambacho kinacholeta utofauti na ladha ya ngumi baina ya mabondia wote wawili. Lakini kwa upande wa Issa Mangwena, huyu ni bondia mwenye uzoefu. Alishakutana na Julius Thomas Kisarawe, bondia ambaye yupo katika ulingo huu, bondia ambaye alikuwa ni mzoefu sana, alikuwa bora kipindi hicho. Lakini pia alishakutana na Sande Kiwale, Molo Best, katika ubora wake Issa Mangwena alishakutana naye. Kwa hiyo Issa Mangwena ni bondia ambaye alishakutana.
ambaye Sande Kiwale tarehe 31 mwezi wa 12 alipoteza.
Naam, naam. Ya sahihi sana. Kwa hiyo Mangwena ana uzoefu kidogo wa kucheza na mabondia ambao waliokuwa wazuri katika karia hii ya mchezo wa ngumi.
Yes, ambaye huyu anaitwa Issa Mangwena kutoka kule Temeke, na Betha atatuambia ana mapambano mangapi, ameshinda mangapi na amepoteza mangapi. Lakini sasa hii ni raundi ya pili ya pambano la raundi 4 Muniri.
Naam, naam. Kwa sasa kitu ambacho tunachokiona, mabondia wote wawili wanacheza katika mfumo wa kubox, yani wana box ndani na wanashambuliana mashambulizi ya zamu. Kila mmoja anapiga ngumi moja moja katika kumvizia mpinzani wake. Kitu ambacho kilichokuwa katika ubora zaidi ni mashambulizi ya counter. Wanaviziana Kila mmoja anamsubiri mwenzake aanze. Kitu kingine ambacho kilichokuwa katika ubora kwa upande wa Mangwena ni bondia ambaye alikuwa na head movement nzuri, anaingia ndani kichwa kinacheza huku akitaka kumpress zaidi mpinzani wake aweze kumpata kirahisi. Lakini kwa upande wa Mengo, yeye ni bondia ambaye anajaribu kutaka kumtembeza Mangwena kwa sababu kashajua ni bondia ambaye ni mfupi. Kwa hiyo anaweza kumudu katika kumtembeza, lakini mpaka sasa fight imekuwa nzuri, mabondia wote wameonyesha ufundi na ubora unaonekana.
Naam, fight imekuwa nzuri na ubora unaonekana. Hamza Mengo ni huyo ambaye mwenye glove nyekundu na trump zake nyeusi yenye mistari ama ufito wa njano, na Mangwena ni huyu mwenye gloves za blue na trump zake nyeupe na blue pia. Yes, jabu imefika, right imefika, hook mbili tatu zote zimepiga hewani dhidi ya Issa Mangwena. Lakini nikwambie mimi naitwa Somba, mwenzangu anaitwa Munir Nadir, kocha Amoma namuona hapa, mjomba Maogola namuona hapa, kambi mbili kutoka Mogadishu na Mafia zipo hapa. Mangwena ameshamjua kwamba hii ni fight yake ya pili, mpinzani wake anamchukulia kama yuko naye gym, anacheza anapotaka naye. Yes, fight imekuwa ina intensity kubwa. Jabu imefika, jabu nyingine imefika, right imefika. Yes, dropping nzuri sana kutoka kwa Mangwena. Right hand imeenda, amemkosa right hapa kati. Mangwena anakaa vizuri. Naam, nikukumbushe tu referee ni Kondo Nasoro, jaji namba 1 Abdalla Neneko, jaji namba 2 Saidi Chaku na jaji namba 3 Kulwa Makaranga. Hii ni ngumi kitaa, lakini main card yetu ya leo ni Karim Kisailo dhidi ya Erasto Monyi kwa upande wa fight ya raundi 8. Hii ni fight ya raundi 4. Hii ni raundi ya pili. Nami naitwa Somba, mwenzangu Betha Mswaga. Mashabiki hao wakiendelea kushangilia kutoka kambi ya Mangwena kutoka Temeke. Nipo na kocha Saidi Mrosi pamoja na Munir Nadir.
Naam.
Munir, namna ambavyo Mangwena anacheza
Mangwena kitu ambacho anacholeta utofauti ni kuipress zaidi fight kwa kuamua kumchezea ndani mpinzani wake Mengo. Mengo ambaye kitu ambacho kinachomfanya
ni fight ya raundi 4. Munir,
Naam. Kwa upande wa kitu ambacho anachokikosea Hamza Mengo ni kutaka kuendana kimchezo dhidi ya Mangwena. Mangwena ambaye anaamua kubox ndani, yani anachokifanya ni kufanya mashambulizi ya kupiga ngumi moja moja. Jabu anapiga ndio au kuna muda anaunga ngumi mbili, kitu ambacho kinachomnufaisha sana yeye.
yes, jabu imefika.
Ya sahi sana.
Yes, amebadilika Mengo, amebadilika.
Yeah.
Mengo anapiga hapa kati nzuri, anapiga right hapa kati nzuri, anapiga hooks nzuri, lakini gadi yake imekuwa kidogo ina shida.
Naam.
Mangwena anamchezea anapotaka.
Ya.
Kapeleka jab moja, lakini pia amepiga na hapa kati japo imemkosa.
Ya. Kwa upande wa Mangwena amekuwa bora kwa sababu si tu kushambulia, anapiga ngumi nyingi zenye usahihi. Alafu kitu kingine ambacho kinachomnufaisha ni mwili kucheza, anaingia ndani, kichwa kinacheza, body inacheza, anacheza mguu wake wa nyuma, anatengeneza nafasi za kushambulia, kitu ambacho kinachomfanya awe bora. Kitu ambacho kinachomfanya ateseke kwa upande wa Hamza ni kuto kumtembeza zaidi Mangwena, anatakiwa amtembeze kwa kutumia mguu wake wa nyuma kama defense, japo muda wote atakiwa ya active, kitu ambacho yeye akifanye Mengo, kitu ambacho kinachomfanya apate wakati mgumu kumkabili mpinzani wake Mangwena.
Na ni kwa nini Mengo anatumia hooks sana? Right hook, left hook nyingi sana anatumia.
Kwa sababu mpinzani wake alishaamua kucheza kwa kuscore, anapiga ngumi moja moja. Yeye anaamua kuchanganya ngumi zaidi ya moja, analeta utofauti. Hamwezi kwa mnacheza kwa kupigana ngumi moja moja tu pekee yenu. Katika namna moja. Lazima mmoja alete utofauti, na ndo kitu ambacho anachokifanya kwa upande wa Hamza Mengo.
Naam, Mengo amekosa right moja, amekosa lakini Mangwena anaonekana kama anambeza kwa namna ambavyo anavyomchezea, anaonekana kama anamuweza.
Naam. Ya.
Inaweza ikawa ina faida hii au inaweza ikawa ina athari kulingana na namna anavyocheza. Hao ni mashabiki wa Mangwena kutoka Temeke wamekuja kumsupport dhidi ya Hamza Mengo. Hamza Mengo ni mwenye glove nyekundu.
Kwa upande wa Mangwena kitu ambacho anachokifanya kinampa faida. Anacheza na mindset ya mpinzani wake, anamwadaa, anachomfanya kwamba bwana mimi nishakuweza, kile anachokifanya ni sawa sawa na bure, kitu ambacho anachonufaika sana yeye. Hiki kitu ambacho anachokipenda kwa Mangwena ni head movement, yani kichwa kucheza, mwili unacheza, anakwepa ngumi nyingi sana za Hamza Mengo. Hamza Mengo anaonekana kwamba anatumia nguvu kubwa kwenye kupiga jab, labda left hook au 1-2 combination zimekuwa hazina faida kwa upande wake. Uzuri na faida kubwa anayopata Mangwena ni defense. Amekuwa bora sana katika kujilinda, kitu ambacho kinachomnufaisha katika kushambulia na kujilinda pia.
Naam, Munir Nadiri huyo katika uchambuzi.
Lakini pia kwa upande wa takwimu tunaye Betha Mswaga, kwa upande wa uchambuzi wa jumla baada ya fight tunaye kocha Saidi Mrosi. Hii ni raundi ya pili inaelekea ukingoni, Mengo dhidi ya Mangwena, na yes, jabu nyingine imeenda, huki imemkosa na end of round number 2.
Mwisho wa raundi ya tatu.
Michuano hii mikali, andika www.pmbet.co.tz ama kwa mwenye simu ndogo wewe fanya kubonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli, cheza kwa vigezo na vigezo viweze kuzingatiwa. Raundi imerejea tena Somba.
Naam, raundi ya mwisho Muniri, mpaka sasa yes, punch imempeleka pembeni Hamza Mengo.
Naam. Naam.
Inaonekana Mangwena anacheza kwa kutembea, ana score anatembea, ana score anatembea.
Ya. Ya.
Tazama namna ambavyo anavyoondoka.
Kwa upande wa Mangwena ameonyesha kitu kibora, ameonyesha kitu bora sana. Yaani katika fight hii amefanya misingi muhimu ya kushambulia na kujilinda. Kuna muda amekuwa kuipress zaidi fight kwa kupiga na kujilinda vizuri, na kuna muda aliamua kushambulia. Kwa hiyo alifanya basic muhimu za kucheza katika ulingo na kucheza mechi ngumu kama hii. Lakini si hivyo tu, mabondia wote wawili wameonyesha ubora. Kuna muda alikuwa anapigana, kuna muda alikuwa na box wote wawili. Kwa hiyo nyanja zimekuwa tofauti. Lakini mpaka sasa namuona Mangwena amekuwa akiscore ngumi nyingi zenye usahihi, licha kwamba kwa upande wa Mengo amekuwa akipiga ngumi za kiufundi za namna nyingi. Kuna muda alikuwa anapiga left uppercut, kuna muda alikuwa anapiga jab, kuna muda alikuwa anapiga one two combination, lakini kitu ambacho kilichokuwa kinampa wakati mgumu ni kutopiga ngumi zake nyingi katika usahihi zaidi. Lakini mpaka sasa pambano limekuwa bora na watu wanafurahi.
Naam, hii ni raundi ya mwisho, raundi 4, lakini inaonekana kama tanki la mmoja wapo limepungua upepo.
Naam.
Sijajua ni nani, Muniri utaniambia kwa sababu panchi nyingi zinafika kwake, lakini ameanza na yeye kukumbatia.
Naam.
Sijajua ni mbinu ya kumaliza ili asipigwe KO ama la.
Ya, kwa upande wa kukumbatia kama nilivyosema ni miongoni mwa mipango ya kujilinda. Lakini katika raundi ya mwisho wamepigana sana. Mabondia wote wameamua kuchezana ndani kwa kubadilishana ngumi zaidi ya moja, kitu ambacho kilichowafanya wao wote wawili wachoke. Lakini mabondia wote wawili wameonyesha mchezo mzuri. Lakini kwa upande wa Mengo naona kama ni raundi ambayo labda anaweza akashawishi majaji. Ameamua kupiga ngumi nyingi na kufanya mashambulizi makali makali sana kwenda kwa mpinzani wake Mangwena, na nimeona amekuwa
Na Muniri ameenda moja kwa moja mpaka kwenda kwenye kuamua sasa kwamba huenda Mangwena, yes, right hand imefika nzuri kabisa.
Naam.
Right yake imerendi vizuri.
Ya.
Kocha Saidi Mrosi atatuambia kwa namna gani fight ilivyokuwa, lakini namna gani mabondia wamefight kadri ya uwezo wao. Anapiga ngumi zisizokuwa na mpangilio Mengo, hii inamsababishia kupokea ngumi nyingi.
Naam.
Amepiga hook nyingi. Yes, jabu imefika, right imeenda, right nyingine imeenda vizuri, na pambano limemalizika katika raundi ya 4.
Naam.
Kocha Saidi Mrosi.
Mwisho wa raundi ya nne, raundi ya mwisho.
Bana, fight ni nzuri sana.
PMTV Ngumi Kitaa, PMTV Ngumi Kitaa. Mshindi ni kutokea blue corner, Issa Mangwena Golden Boy.
PMTV Ngumi Kitaa imepewa nguvu na PMTV pamoja na PMBet.